Kuwashwa tu au kuna kingine ambacho kilikuwa kinakukwaza kwenye safari ya maisha yako baada ya ile tatizo?
Kwa kweli ilikuwa ni kuwashwa ndo zaidi, ile kujikuna, unashindwa kukaa hata karibu na watu, yaani ukaa unakuwa unajikwepa
Ili mtu asione ile hali uliokuwa nayo.
ile hali unakuwa nayo, unajikweza kwa sababu unajua tena binadamu sisi ukisha, kwa mfano wewe ndo unajua siri ya wagonjwa, lakini then ikitoka nje ya hapa ni shida sana, yani unaishi maisha ambayo sio mazuri, yani unaweza ukajikuta unakufa kwa ajili ya hofu.
Nje hapa inakuwa pressure ile ya hata kitu kidogo.
Lakini kama sababu nilivyokuwa nacho mimi mwenyewe ilikuwa ni siri yangu, kwa hiyo hata familia yangu hakuna anaojua. Yani kitu ambacho unakaa nacho, lakini najua jinsi gani ambayo nilikuwa naweza kujiendesha mimi mwenyewe.
Kama utaendelea kutumia dawa vizuri,
Ndio.
naamini tutapata mafanikio haraka, kwa sababu najaribu kuvuta kutizama hichi kipimo, mstari uko wiki.
Sawa.
Uko wiki. Kwa maelezo unaniambia ugonjwa umeshinda muda mrefu, mstari ungekuwa umekoza, lakini uko wiki.
Ndio.
Na kwa maana hiyo, kama Mungu atatukutanisha tena siku nyingine ya kupima,
Ndio.
tuna matarajio yetu kutoka hapa tulipo na kwenda kwenye hatua ya mwisho.
Sawa.
Kwa hiyo ushauri wangu, hata kama uko kwenye mihangaiko, lakini jitahidi sana ile time ya dawa
Ndio. Ya, kwa kweli sipitizi.
usiipitishe. Yani ufanya shughuli zako, lakini upata nafasi time ya dawa kunywa, kwa sababu mabadiliko ya kimwili umeyaona, lakini na mimi mabadiliko ya kipimo nayaona.
Yani sawa.
Kwa hiyo ushauri wangu na ombi langu kwako ni kuheshimu ile time ya dawa. Ikifika muda wa dawa, basi hakuna jinsi, lazima unywe. Kisha kunywa unaendelea na shughuli zako.
Hamna shida, maana hata hivi sasa hivi nimefanya hivyo kuanzia saa 11 ile maji, saa 1 kamili nikapata ile ya kwanza kama chai, saa 2 kamili nikapata ile uji, saa 3 kamili nikapata hii hapo, ndo nikaweza kuja kwako.
Na basi kamili.
Kwa hiyo sasa hivi narudi kwa ajili ya saa 9 kamili na saa 2 kamili ya uji na saa 3 kamili ya usiku kwa ajili ya kulala.
Hata ukiwa kwenye mizunguruko, kama una kachupa kadogo hivi, Siku hizi watu wengi tunatembea na mabegi, unaweza kuweka kwenye begi lako, ikifika time kama uko barabarani au sehemu unakunywa.
Nilikuwa nataka kuuliza kwa sababu nilitaka kwa mfano hii ya kunywa mara tatu ninaweza nikaichanganya kwa mfano na kama nataka kusafiri.
Hata ukiwa kazini, kwa sababu na mtu mwingine
No, yani kwa mfano kwa hapa hainipi shida kwa maana nitaweza kukabiliana nao, lakini sasa nataka kusafiri.
Vile vile chemsha, weka kwenye chupa ambayo haipozi, ule muda uko kwenye safari unakunywa.
Sawa. Nashukuru sana hilo.
Unakunywa, unaendelea na safari yako.
Nashukuru sana.